Watumishi wako wote mahali walipo popote, wakiandaa kufanya kazi kama hii, ili nao tunawaombea ili miujiza yako itendeke katika kazi zako zote, katika jina la Yesu nikiomba hivyo, amen.
Amen.
Amena.
Karibu mtumishi.
Tunasoma neno la Mungu ambayo inapatikana katika Zaburi ya 133.
Zaburi
Ya Zaburi ya 133 ni neno ambalo linasema kuishi pamoja kwa umoja.
ile ile tu yote.
Soma yote.
Uzuri wa umoja kati ya watu ni jambo nzuri la kupendeza sana. Ndugu kuishi pamoja kwa umoja ni kama mafuta mazuri yatiririkayo kichwani mpaka kwenye ndevu zake Aroni, mpaka upindani mwa vazi lake shingoni. Ni kama umande wa muluma Hermoni uangukao juu ya vilima vya Sioni. Huko Mwenyezi Mungu ameahidi kuwabariki watu wake, kuwapa uhai usio na mwisho. Amen.
Amena. Amena. Ujumbe ambao tutazungumzia hapa ni watu kukaa pamoja kwa umoja. Inapendeza, ni mambo mazuri. Lakini sasa watu wanapokaa pamoja, wengi wanaanza kwa umoja na wanaendelea kwa umoja, na wengine wanaanza kwa umoja kisha shetani anakuwa wapiganisha. Tunaona kwa makanisa siku hizi, unaona watu wako mkanisa wote, lakini hawako kwa umoja. Wanatoka tu mkanisa, walikutana tu mkanisa, wanatoka mkanisa, hakuna mwenye anajuaka kwa mwenzake, hakuna mwenye anajua maisha, shida ya mwenzake au furaha ya mwenzake, binaishia pale. Nikutana tu mkanisa, binaisha. Ile haiko kukaa pamoja kwa umoja. Ile umoja ni watu wanashirikiana kama vile mitume walikuwa. Kila mmoja alijua kwa mwenzake na kila mmoja alijua labda huyu mwenzetu alishinda namna gani au aliamka namna gani. Tunaona hata hiyo imeletwa na nani? Na shetani. Shetani hapendi watu waishi katika umoja au hapendi watu waishi katika hali ya kuungana. Shetani anapenda matengano. Yaani umoja, shetani anajua umoja ni nguvu, lakini matengano ni udhaifu. Ndio anaenda anafanya njia yote kutenganisha watu. Na namna gani? Kuna mtu ye peke ambaye anapata rafiki yake kule pembeni. Ule rafiki yake anamshawishi, labda walikuwa naishi mzuri na mke wake au alikuwa naishi mzuri na bwana yake, lakini maneno yenyewe yanatosha kwa rafiki yake. Ile maneno inafanya ile nyumba inacheza, nyumba inakosa umoja, na wengi wanatengana, wanaachana. Mume anaacha mke, mke anaacha mume, lakini walianza kwa upendo, walianza kwa umoja. Shetani anaingia mtu jirani ama rafiki ama mtu wa jamaa, kusudi atie chachu katika ile umoja yenyewe inapatikana katika ile shirika ama katika ile nyumba, na watu wanatengana, wanaachana kabisa. Kuna namna nyingine, ama shetani anaweza kuingia au mume au mke. Mtu anakuwa katika njia zake, mwanaume anakuwa na wengine wanawake huko kwenye anaenda, yule mwanamke wa ndani anadharaulika. Basi hayo nayo inaleta matengano. Au inaweza kuwa mwanamke ndio aliingiliwa, shetani anamwingilia, huyu naye anakuwa na marafiki zake, hao wanaume nao wanaleta ingine matengano katika nyumba. Tunaona hata katika kazi, watu wanafika kazini pale pale, unaona mnatumika pamoja, lakini kazi ikiisha na munjia hakuna kusalimia mwenzake, lakini shirika ni moja, mnatumikaka shirika moja, fasi moja, mumasomo munaingia somo moja na mwenzenu, darasa moja, Mule masomo, okay, nyi wote wanaweza kusalimiana mule mnasema mule, lakini mkisha toka mkiwa nje hakuna kusemesha mwenzake. Ile ni mipango ya shetani. Shetani anajua watu wakiwa pamoja wana nguvu. Tuna mfano mzuri ambayo tumeiona kwa siku hizi katika nchi huko katika Mashariki ya Kati, nchi ya Israeli. Hizi siku zenyewe zilikuwa mbele, watu walikuwa wanatembea kabisa na wale wenyewe walikuwa maskari wa zamani, wakasema kama ule kiongozi wao angali pale hawawezi kushiriki, wanajitosha. Lakini hapa kwenyewe wanapata vita, wote wanaungana tena, wanarudiana, wanakuwa pamoja. Bwana, vile venye tulikuwa hivi na hivi tuviache, tusikilizane kwanza, tupigane hii vita, ikishaisha ndio tujue vyenye tutafanya. Wanaona kama vile nyoka inaingia munyumba, labda kama mama alikuwa kule na baba iko kule, mama analalamika au baba, nyoka inaingia mmoja na wote wawili wanakuya wanaishambulia. Hata kama mmoja alikuwa ngambo nyingine, mwingine alikuwa ngambo nyingine, wanashambulia kwanza waue ule adui, kisha wanaendelea mkazi zenye walikuwa wanafanya. Na ndiyo shabaha ya umoja. Watu wakiungana wana nguvu ya kuweza kupigana, wana nguvu ya kuweza kufanya projet fulani na wanaitimiza, wana uwezo wa kuweza kujipanga. Hizi siku tufanye hizi, siku zingine tufanye hivi. Kama ni kujenga kanisa, wako pamoja, wataijenga kabisa. Wanaanza polepole, wanaanza kwenye matofali, kunapita mwezi au mwaka, wanafanya vitu vingine na wanaendelea. Kama ni mambo ya nyumbani, labda wana kijana mwenye anataka kuoa na anataka kuchumbia, tunasema ile hatuyapata dote, acha tutafute mali. Wanatafuta mali, wakisha kupata mali, ule kijana anafanya mariage. Kwa sababu gani? Wako pamoja. Lakini kama watu hawako pamoja, mambo haviendekake. Shetani ana shabaha kubwa ya kututenganisha, ana shabaha kubwa ya kile mtu aende kwake, kile mtu aende vyake, mawazo watu wasiitie pamoja. Lakini Mungu yeye anapenda watu wakae pamoja kwa umoja. Ni inapendeza, inakuwa sawa mafuta ambayo inatoka katika inashuka kwenye ndevu za Haruni. Wakati Haruni walimtia ile mafuta ya kikohani, mafuta ilishuka kabisa, yani alikuwa na ndevu ikashuka kwenye ndevu zake, ikashukia hata kwenye mavazi, kwa sababu ikapendeza, watu wakafurahi jinsi inashuka na inashuka kusura, inashuka kundevu, inashukia kwa mavazi. Na hiyo ndiyo tufanye sisi kama Wakristo, tuwe na shabaha moja. Adui wetu ni mmoja, ni shetani, na shetani analeta dhambi.